Kumaliza. Nikawa nafuatilia sana, nikasema tuone, kuna watu ukikuta kuna bibi amekaa miaka mingi sana, nenda kamuulize, bibi, kwani wewe katika ujana wako ilikuwaje kweli? Kuna kitu utajifunza, kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya jema. Kama kabibi leo ni kabibi, kwenye ujana alikuwa ni kakahaba, usinge kakuta. Na kama babu kijana alikuwa ni mwasherati, usingemkuta, huwezi kumkuta. Na yote hayo ni nini? Huyu mtu maana yake ili aishi lazima kuwe na heshima katika maisha yake ya ujana. Vijana wengi saizi ukikuta wanapiga story ni fulani, fulani ana hela bana, fulani ana hela. Yaani wao huwa wanakaa kutathmini kwamba na mimi niwe kama fulani. Lakini umewahi kuona kijana amesimama, yani mchungaji, akaja asema mchungaji, yani naomba sana, yani naomba hata niwe mtumishi kama fulani. Yaani vinakuwa ni vitu kama vitu vya kishamba, alafu yumo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona kitu ambacho cha msingi cha kutoa hapa, huu ndio msingi, huu ndio msingi utakaonipandisha kwenye mafanikio. Sasa huu msingi nauacha, nafuata mafanikio. Mafanikio sipati kwa sababu nimefuata njia hii ambayo hii njia inatakiwa niende nayo hatua kwa hatua ili nipate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu, lakini Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali. Sasa sijajua kwenye kanisa hili mnajionaje? Kama mtakuwa mnajiona nyinyi ni wa 50,000, ndivyo mlivyo na 50. Nimeweka wazi hapo, ndipo ninapopakubali, kwa sababu wewe ulipokuwa unatoka nyumbani hamna mtu aliyesema vaa kiatu hicho, lakini nafsini mwako ukasema nivae leo kiatu hiki, na ndivyo tunavyokuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikizungumza mafanikio ya rohoni, lakini sasa narudi kwenye mwili. Hapo ndo siwezi kupinga, kwa sababu jambo la kwanza nimezungumza habari za rohoni. Sasa tunakuja katika mwili ili tumuone huyu mtu kweli kafanikiwa. Unajua saizi tunamshukuru Mungu, kadri inavyozidi ndivyo watakatifu wengi wanavyoheshimiwa, ndivyo tunavyoheshimiwa. Lakini kama unajiona wewe hauheshimiwi, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Na mtu anaishi kama alivyo nafsini mwake, kwa sababu ukiona kuna jambo ambalo huliwezi, na kweli huliwezi. Na ukiwa na watu kama hao katika kanisa, kanisa haliwezi kusonga mbele, kwa sababu wao watakuwa ni wenye kuvunja moyo. Wao watakuwa ni wenye, yaani ukitangaza tu 50,000 mchango, 50,000 hivi mchungaji au katibu, hivi katibu mbona anapendekeza sana hivi 50,000, yeye anatuona maisha yetu tunayoishi ni 50 kweli? Haya ndivyo mlivyo. Na mimi ni maandiko, ngoja tusome